Wakati DRC ikijiandaa na uchaguzi mkuu Disemba 23, wasiwasi umezuka nchini humo ikiwa kama uchaguzi utafanyika au la baada ya ghala la tume ya uchaguzi la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi kuungua moto. Wanasiasa, wakazi na wachambuzi wa mambo wanaliangalia tukio hili kwa mtazamo tofauti, huku wengine wakiona kuwa uwezekano mkubwa wa kuahirisha uchaguzi huo. DRC imekumbwa na mizozo kadhaa tangu ilipotangaza uchaguzi mkuu kufanyika Disemba 23, ikiwemo mlipuko wa Ebola mashariki mwa nchi hiyo na maandamano yaliyopinga matumizi ya kompyuta katika uchaguzi. Na katika Skype tuko na mwandishi wetu Saleh Mwanamilongo kutuarifu zaidi. Saleh, kuna uwezekano wa uchaguzi kuahirishwa?
Kwa kweli mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Corneille Nangaa ambaye ametoka kuzungumza na waandishi habari amesema uchaguzi utafanyika Desemba 23 kama jinsi ilivyopangwa, licha ya changamoto kubwa ambayo wamekumbana nayo hivi sasa.
Na kwa upande wa Kinshasa, hata kabla tukio hili kutokea, kampeni za siasa zilionekana kuwa chini kidogo. Je, kuna sababu zozote ama nini kinatokea huko?
Kwa kweli watu ama wakazi wa Kinshasa wameamka leo na maswali mingi, ni kutaka kujua eti kuungua kwa ghala hilo kutaweza hivi kusababisha kuahirishwa kwa uchaguzi, na vile vile wengi wameamini kwamba kilichotokea leo kimekuwa ni mojawapo ya visa ambavyo vimechangia katika mfumo mzima wa uchaguzi huu ambao wamekuwa wakielezea kwamba haujakuwa wazi na huru, kutokana na kwamba visa vingi vya umwagikaji wa damu, visa vya unyanyaswaji na nini vimeweza kuikumba taratibu hii na kampeni yenyewe ya uchaguzi.
Lakini hapo awali ilionekana kwamba uchaguzi DRC ukilinganisha na maeneo ya mashariki ulikuwa chini kidogo. Sababu hasa ni nini, Saleh?
Sababu ni kwamba watu wengi walikuwa hawaamini kwamba uchaguzi utafanyika. Walikuwa wanadhani kwamba Rais Kabila ataendelea kung'ang'ania madaraka, na vile vile tume huru ya uchaguzi haijakuwa tayari katika maandalizi ya uchaguzi. Lakini wakati walipoona kwamba kila kitu kilichopangwa kimefanyika kwa muda huo, kwa hiyo ndio watu wanaanza wiki hii ya leo na inayokuja, ndio tumeamini kwamba kampeni itakuwa ya kusisimuka, kwa sababu watu wameanza sasa kujitokeza na kuanza kuwashawishi wapigaji kura.
Kuna maeneo mengine ya nchi huko DRC kwamba wameonekana baadhi ya wagombea wanashindwa ama wanazuiliwa kuingia kufanya kampeni zao. Hili umelishuhudia Kinshasa?
Kwa kweli Kinshasa umejua ni mji mwenye kuwa na wakazi milioni 12 na wapigaji kura ni milioni 4 ambao wametarajiwa tuseme 10% ya jumla ya wapigaji kura wote nchini. Lakini hapa Kinshasa hakujakuwa na tukio hilo. Kinachoweza hivi kutokea ni wiki ijayo wakati kampeni itakapokomeshwa, kwa sababu wagombea wote wa urais ambao walioko hivi sasa majimboni watarejea hapa na watapigia kura hapa. Kwa hiyo kwa kweli wiki ijayo itakuwa na mengi matuko ambayo yanaweza kuweza kujiri hapa nchini na hasa zaidi hapa mjini Kinshasa.
Na usalama unaonekanaje huko kwa ufupi tu?
Kwa kweli usalama ndio changamoto kubwa. Waziri wa mambo ya ndani na usalama Henri Mova Sakanyi hii leo amewaambia waandishi habari kwamba licha ya tukio la leo kumekuwa na hatua kubwa za kiusalama.
Sawa sawa. Sawa sawa Saleh. Basi nakushukuru sana Saleh Mwanamilongo, na tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa wakati mwingine kutueleza yale yanayojitokeza huko DRC wakati tukielekea katika uchaguzi. Na wakati huo huo, mgombea wa upinzani Martin Fayulu kupitia muungano wa Lamuka katika mkutano wake na waandishi wa habari kwenye mji wa Goma amekemea hatua ya wapinzani kuzuiliwa kufanya kampeni katika baadhi ya maeneo. Austere Malivika alikuwepo katika mkutano huo na hapa anatuarifu.
Akizungumza na wanahabari hapa katika mji wa Goma baada ya kufukuzwa katika maeneo ya Kalemie, Martin Fayulu, mgombea wa kiti cha urais katika muungano wa upinzani wa Lamuka, amesema kwamba ataendelea na kampeni yake katika sehemu nyingine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu imeonekana kwamba vyama tawala havitaki aendeshe kampeni yake katika mkoa wa Katanga, mkoa ambao inasemeka kwamba alizaliwa Rais Joseph Kabila na maeneo ya Maniema ambayo alizaliwa Emmanuel Shadary.
Ils vont m'empêcher. Ils ont eu honte.
Mimi nitaendelea na kampeni yangu. Sidhani hata kama mkoa wa Equateur watanizuia. Walidhani mashariki ndiyo eneo lao, ndiyo maana hawakutaka aibu. Hawakutaka aibu ya Lubumbashi, aibu ya Kindu, aibu ya Kolwezi. Bwana Shadary hakupata watu Lubumbashi, Ndiyo maana tarehe 23 Desemba mwaka huu lazima kuwe na uchaguzi kama ilivyoandaliwa.
Ifahamike kwamba Martin Fayulu alianzisha kampeni yake katika mji wa Beni, akaelekea katika maeneo ya Isiro, Kisangani na baadaye hivi sasa anakabiliwa na matatizo ya kampeni, huku serikali ikimshutumu Martin Fayulu kuendesha kampeni mbaya dhidi ya serikali na vile vile kutaka kuzua vurugu kwenye shughuli za uchaguzi. Vile vile nimezungumza naye Eve Bazaiba kutoka chama cha MLC akiwa ni mmoja anayemshinikiza Martin Fayulu katika kampeni yake.
Tunaendelea na kampeni, maana yake tuko na ruhusa, iko ni wakati ya kampeni. Kampeni bani inaisha, itakuwa karibu na machaguzi, maana yake mashiko ya mwezi 21 njo itaishia. Tunapasha kuendelea.